Keep me true, Lord Jesus, keep me true. There is a race that I must run, and there are victories to be won. Give me power every hour to be true. Hallelujah, keep me true, Lord Jesus, keep me true.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Leo nataka niwaambie jumbe tatu kati ya zile jumbe nne nilizopewa kwa ajili ya mwaka 2022 na kuendelea. Ujumbe hizi nilipewa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka wa 2021 tulipokuwa tunavuka mwaka kuingia mwaka 2022. Baada ya kupokea ujumbe hizi nilisikia msukumo wa kuziachilia, lakini nikamuomba Mungu nisubiri kwanza ili kila mtu anayeandika kuhusu mwaka wa 2022 na kuendelea awe ameshasema anachotakiwa kusema, kwa sababu nilijua ujumbe hizi lazima zitakuwa tofauti sana na ujumbe ambazo zinasemwa kuhusu huu mwaka na miaka inayokuja. Ujumbe wa kwanza, tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2021, mida ya usiku, niliingia katika chumba cha maombi ili kuomba kwa ajili ya mwaka 2022. Nilipofika kwenye kile chumba, wakati ninaomba, zilipita kama dakika 15 kabla Mungu hajaanza kufunua mambo yake. Baada ya kama dakika 15, sauti ikasema, akiba. Sauti ikasema, akiba. Baada ya ile sauti kusema akiba, palipita dakika 26, wastani wa dakika 26, kukiwa kimya kabisa kabla hajasema ujumbe wa pili. Nilipata shida kwa sababu katika zile dakika 26 nilikuwa ninatetemeka ndani yangu. Sikuwa natetemeka kwa sababu ya huo ujumbe wa akiba, bali nilikuwa natetemeka kwa sababu ya jinsi alivyolisema hilo neno akiba. Labda nitakusaidia uelewe tofauti yake nini kusema akiba kama alivyolisema mwaka huu na kusema neno akiba kama alivyolisema miaka iliyopita wakati akitusisitiza tuweke akiba. Miaka iliyopita wakati Mungu anatuhimiza kuweka akiba kwa ajili ya kipindi kijacho, alikuwa analiunganisha hilo neno akiba na maneno mengine. Angeweza akasema, wasisitize Watanzania waweke akiba kwa ajili ya kipindi kijacho. Au angeweza akasema, waambie Watanzania waweke akiba kwa sababu kuna kipindi cha njaa kinakuja mbele ya safari. Au angeweza akasema, wahimize Watanzania wajiwekee mfumo wa kuweka akiba kwenye maisha yao. Mungu anapounganisha hilo neno akiba na maneno mengine Ya kuwasisitiza au ya kuwapa sababu ya kwa nini tunatakiwa kuweka akiba. Inamaanisha wazi kwamba bado kuna muda wa kutosha wa sisi kujiwekea akiba. Au inaweza ikamaanisha njaa inayokuja au kipindi tutakachokuwa tunahitaji kutumia hiyo akiba bado kipo mbali. Bado hakuna mzigo mkubwa sana wa kuanza kuweka hiyo akiba kwa haraka. Lakini akisema hilo neno akiba kama alivyolisema kipindi hiki kwa ajili ya huu mwaka 2022 kuendelea, alisema akiba akanyamaza. Alisema hilo neno akiba mara moja tu, halafu akanyamaza kwa muda wa dakika 26 hivi. Hii inaashiria wazi kwamba alivyotusemesha huko nyuma, ama hatukusikia au tulisikia lakini tukapuuzia. Wengi bado hawajaanza kujiwekea akiba kwenye maisha yao, na Mungu amekasirika au Mungu amechoka kutuhimiza kuweka akiba. Mungu anaona kile kipindi ambacho tutahitaji hiyo akiba kimekaribia sana, na wengi hawajaweka hiyo akiba. Na anasema kwa hasira, anasema kwa msisitizo, anasema kwa namna ambayo kila anayesikia anatakiwa kuanza haraka sana kama hajajiwekea akiba, aanze kuweka akiba kwa ajili ya kipindi kinachokuja. Nataka nirudie tena. Nilipoingia kwenye kile chumba cha maombi, kulipita dakika 15 kabla Mungu hajaanza kusema na mimi kuhusu huu mwaka wa 2022. Alipoanza kusema, alisema mara moja tu, akiba. Kukawa na ukimya kama wa dakika 26 hivi kabla hajaanza kuzungumza jambo la pili. Nami ninawasihi wa Tanzania na wale wote wenye masikio ya kusikia, kwenye hichi kipindi cha mwaka 2022 na kuendelea, jiwekeeni akiba. Jiwekeeni akiba. Jiwekeeni akiba, kwa sababu kuna kipindi kinakuja mtahitaji hiyo akiba kuliko mnavyohitaji sasa hivi. Shalom.
Lord Jesus, keep me true. Keep me true. Lord Jesus, keep me true. There is a race that I must run, and there are victories to be won. Give me power every hour to be true. Hallelujah, keep me true. Lord Jesus, keep me true. Oh, keep me true. Lord Jesus, keep me true. Because there is a